Hii shida uko bye. Ni wanaume na wanawake. Saa hii utaenda kulala peke yako kama swara. Saa hii unalala peke yako, unakuja mkojo mpaka asubuhi. Unashikilia hivi kwa sababu ukiamka matiti ni baridi. Biblia inasema two are better than one. Kwani Mungu alikuwa mbingu akakukosea mzee juu ya jana, saa hii uko peke yako. Nani anataka kuokoka kuja hapa? Nataka kwenda kura. Vile nimehubiri na hakuna sadaka mumetoa. Yeah? Leo ukipata pesa utoe 10% upatie pasta wako. Mimi tunamalizania na wewe. Lakini ukipata pesa siku moja uninunulie gari. Huyu kijana ndio anachunga gari zetu hapa. This young man namwachia funguo ndio hiyo. This young man mwachia gari yangu niangalilie. I say a very faithful boy. Na wewe be faithful kuanzia leo. Biblia inasema hivi, wakati ulikuwa hujui, ulikuwa na kusamehe. Wakati ulikuwa hujui, mtoto mdogo anaambiwa na mama yake usiingie kwa jirani, lakini ataingia kwa sababu hajui. Kesho utaenda ununue condom. Saa hii angalia Ebola, siku za mwisho ndio hiyo. Angalia gazeti ya jana, madaktari wamejifunga 15 minutes. This is my 61 years. 61 years duniani na sijawahi kutoka nje ya ndoa. Kwani mimi sina hii mkia? Watu wanakuwa na mkia peke yangu. Kwani mimi sionagi wanawake? Wewe anapinduka kama bibi ya Lot. Saa hii mwanamke mzuri akipita hapa, haki ya Mungu, wale amebarikiwa na matako kubwa, wote mtaangalia hiyo matako. Ya. Kelele baya. Ya. Wacha niendange na huyu mrembo. Ni pesa tu wanaume mkiangalia hapa. Ikiwa hauna pesa wachana na wanawake. Ikiwa hauna dururu wachana na wanawake. Wanawake sio mbuzi wanakula majani. Wale. Wale. Wale tiwe na kitu. Naona ile kijana vile yako hadi za kuchukua mkono. Wewe uko na bagi. Naona vile yako hadi za. Saa hii hauna mke, haki ya Mungu wewe. Unaona raha peke yako kwa sababu pesa hauna. Hauna. Kusema kweli hauna. Pesa hakuna. Lakini kuanzia leo upate pesa, uangalie wazazi. Uangalie pasta kama mimi. Unipatie gari. Mimi nataka nifanye kazi. Lakini mkikuwa mmesorota hivyo, sasa tutafanya kazi namna gani ya Mungu? Ikiwa vile sasa angalia. Na ni mwisho wa mwezi. Kipatana na jamaa mwingine wale mlikuwa mnafanya kazi na yeye. Kienda, unajua mlikuwa mmeajikwa. Sasa mtu mmoja anaona, oh, ndio ule anainama. Ni jamaa tulikuwa tunafanya kazi na yeye, wacha niiname. Unapita. Niliona mwingine anajificha na magari kwa sababu ya shida, hataki shida. Na kuna wakati ulikuwa unahangiwa na wanawake, kuna wakati ulikuwa unawashika mikono. Saa hii unakalia nyasi. Mabibi wako saa hii wako na wanaume wengine akikula nyama choma, na saa hii wamekudirect zamani. Hebu pigia msichana wako ule ulikuwa unanunulia rangi, saa hii ako na mwingine. Mwanamke ni pesa, pesa, money. Kama saa hii mimi wananiandama usiku na mchana, sababu mimi nilitajirika zamani. Watu wa Geta wako wapi na hii pesa? Watu wa Geta, wanaume wale wanakula mali ya wenyewe, kujeni hapa. Hii pesa hii tupu. Naweza endesha heri bila pesa. Eh? Kuna mwingine, wacha nitoe testimony. Niko na kaploti Githurai Kibo. Mtu mmoja akazi miezi 3 bila kulipa. Najua mimi sipeleki mtu pahali kwa sababu Biblia inasema kabla ya kuchukua sheria utembelee. Kaingia hapo. Ni Kikuyu. Mwizi namba moja. Mwizi! Na siku anajua ni mwizi.
Wakikuyu wamechukua namba moja ya waizi Kenya mzima na malaya sugu Wakikuyu wanafuatwa na Wakamba. Haleluya!
Hey.
Nikaambia mama, hii Njoroge amekataa kulipa nyumba yangu, mimi nikienda simpati, nikienda simpati, nikienda haya.